Wale mashekhe wa mikoa ni ofisi ya Mufti, kama wajitambue watambue kuanzia leo. Wale wakifanya mafyongo shekhe wa mkoa, maana yake imefanya mafyongo ofisi ya na mashekhe wa wilaya ni ofisi ya Mufti, mashekhe wa kata ni ofisi ya Mufti, maimamu misikitini ni ofisi ya Mufti, mashekhe wa vitongoji, vijiji, wale wote ni ofisi ya Mufti, ambayo kwa taufiki ya Mungu nimekuleteni hapa. Alafu pia nikaona mshauri wangu pia nje naye Sheikh Abubakar Khalid, nadhani kishanyosha mkono hapa. Simama Sheikh, huyo hapo, kuonyesha kwamba sisi tuna mapenzi na nyinyi sana Waislamu, na hasa nyinyi wakina mama, na katika swala linalohusiana na maendeleo. Na sisi huku hatukuja kuhutubia sana, na hasa mimi si mtu kuhutubia sana, kwa sababu nimekuja na khutaba wengi, watu wenye kusema sana nimekuja nao hapa, ili ikifikia mahali panataka kusema sana, yuko Sheikh Ali Muhidini Mkorogoni, yuko Sheikh Jongo, yuko Sheikh Musa, wako mashekhe shughuli nzima nimekuja nao, kwa sababu wao ni wasemaji. Sikwambii mashekhe wa mkoa na wilaya, wote hao ni wasemaji. Lakini nataka niwashukuru, alafu pia niwapongeze kwa kubuni mradi huu wa maendeleo mkubwa wa zahanati kama hii ambayo nimekuja kupata bahati ya kuja kuiona. Baraza sasa hivi tumesimama kuhimiza maendeleo katika Uislamu, ndio kazi yetu. Mambo mengine tumeshafanya sana kabla hatujazaliwa, yamefanywa na wazee wetu kwa miaka mingi sana. Ndio mtakuta kuna tarika tukuzibuni sisi tumezikuta. Tumekuta misikiti, hakuna hapa yoyote ataniambia amezaliwa amekuta hakuna msikiti, ila baada ya kuja yeye ndio ukapatikana msikiti. Tulikuta misikiti kwa maana kwamba mashekhe walikuwa wamefanya kazi kubwa wazee wetu kuhusiana na kujenga Uislamu kwa kadri ya mazingira yaliyokuwepo katika kipindi chao. Sasa katika kipindi chetu hiki tunahimiza sasa swala la maendeleo, kuisaidia ile kazi ambayo walikuwa wameifanya wazee, kuisaidia ile kazi ambayo wao walikuwa wanasema tunafanya hivi, tunawachia watoto, watakapokuja wataendeleza. Ndio sisi. Kwa hapana ruhusa kuwalaumu wazee waliotangulia huko nyuma, hapana ruhusa, sababu wamefanya kazi kubwa. Moja ya kazi kubwa, wametufundisha Uislamu, wametufanya kuwa ni Waislamu, tumesoma na sasa ni viongozi, tunaendelea. Letu ni kusimamia maendeleo, na maendeleo yamegawanyika katika viwanja mbalimbali, yaani maendeleo katika mawanja mbalimbali, mawanja ya elimu, mawanja ya afya, mawanja ya mambo ya ustawi wa jamii, mawanja ya uchumi, na hapa tumekuja katika kiwanja cha afya. Kwa hiyo tunashukuru sana wakina mama, tunawapongeza kwa kazi yenu nzuri, endeleeni. Yaliyomo ndani ya risala, kwa kuwa mmenikabidhi hii, nitaondoka nayo, tutakwenda kuifanyia kazi katika ofisi yetu makao makuu ya baraza kule katika jiji la Dar es Salaam, na tutaangalia ni mahala gani ambapo tumepaona tuweze kunyosha mkono kuwasaidia. Mwisho nitamwomba mufti wa Uganda ambaye tunaye hapa, ndugu yangu, ataomba dua insha Allah, Mwenyezi Mungu atukuze hiki kituo, lakini juhudi ziendelee na msiogope pia kuomba watu, kwa sababu kuomba hamjiombei nyinyi. Katika Uislamu kuna dosari moja hivi ambayo ipo, nyingine kwa matajiri, nyingine kwa sisi wenyewe maskini. Matajiri au watu ambao kwamba wana uwezo kidogo, tunapowatarajia kuwaomba wanaona kama kwamba tunaomba sisi. Hiki ndio ambacho ndio kitu ndio nukta tu sauda ambayo imetarasa katika vichwa vyao, kwamba unapoomba anaomba fulani, anataka yeye, hataki yeye yule, unataka huu mradi. Yeye ni msemaji tu mkakati, anausemea huu mradi. Tunaelewana uzuri? Mwelimishe mashehe, mseme maneno haya, ni mseme, ndio maana semeni bwana, waelewe kwamba tunapoomba hatumuombi sisi, hatutaki hicho chako wewe. Sasa nikuombe unanipa mimi toka nimezaliwa mpaka hapa nilipofika, ulikuwa unanipa wewe? Wazazi wangu bwana na wasimamizi wangu ndio wamesababisha nifika hapa. Sisi tunaombea huu mradi wa Kiislamu, Uislamu uende mbele katika upande wa maendeleo. Ndio maana sasa watu wote wenye uwezo wenye kufuatwa, na hata wewe ukifuatwa, kwanza uelewe hilo la mwanzo kwamba hufuatwi na aliyekufuata kwamba anataka yeye.
Unataka huu mradi ni wenye haja, lakini mradi utajieleza wenyewe. Mradi unaweza ukajieleza wenyewe. Yaani hii zahanati ije iseme ni mimi zahanati, naomba mtusaidie. Zahanati inaweza kusema hivyo? Ni lazima kuwe na mtu wasita, mkakati apatikane kuusemea mradi. Sasa yule anakuwa na bahati mbaya sana, maskini ya Mungu. Akienda kuomba, angalia wanavyoomba, watakula tu. Sasa nataka kila kidogo kuna nini? Kwani yeye mpaka alipotoka mpaka akafika hapa huelewi kama ametumia gharama? Ametumia gharama, kaja na magari, ametumia petroli, ametumia, kuna dereva atakaposho, kuna nini? Kama ni baskeli hivyo hivyo, kama baskeli yake amejihimu akaja moja kwa moja mpaka kwenye ofisi yako kuja kuomba, ni gharama. Wewe wajua gharama hiyo umempa kiasi gani? Sasa kila kidogo kuna nini? Jamani, mbona tunasoma kidogo kidogo hatuelewi mambo? Kuna watu, kuna fungu linaitwa thamaniatu asnaf, mbea nane za watu wenye kustahiki kupewa zaka. Mbea nane, yani namna nane za watu ambao wanastahiki kupewa. Moja katika hizo mbea nane muhimu zilizotajwa na zikatukuzwa katika aya, moja ni wale ambao wenye kukusanya zaka bila kujaliwa wana uwezo au hawana, wanatakiwa wapewe. Sallu ala al-Mustafa. Wewe unapiga kelele wanakula. Uislamu na wewe mbona mko mbali? Wewe na mwenzako Uislamu mbona mko mbali? Uislamu kwingine, wewe kwingine, uelewi chochote wala. Aljahlu arun wala yarda bihi illa alhimar. Ujinga ni aibu kubwa na hakuna anayeridhia ujinga isipokuwa punda peke yake. Kwa hiyo na wenye kuomba wanakuwa na kigegezi katika kule kuomba. Ah, nikienda kuomba ataniona kama naomba mimi, naomba mimi bwana, mimi sitaki kuonekana aibu za namna hiyo bwana. Anakuomba pale kaka, naomba mimi bwana, watu kwa wajeuri na nini? Ombeni. Mali sio zao, almalu malullah, ni mali ya Mungu ile. Wal ibadu ibadullah, na wao pia ni waja wa Mungu. Lazima zichukuliwe mali za Mungu ziletwe katika kufanya kazi za maendeleo juu ya waja wa Mungu. Unaelewa na uzuri? Wewe sema tunataka sema, wewe mchukulie ni jahili tu ile inamsumbua. Ana ugonjwa unaitwa jahili. Wewe ni ugonjwa sasa. Ugonjwa wa ujinga ni hujijui, hujitambui. Tuna slogan inasema jitambue, badilika, wacha. Sasa kujitambua ni kujitambua. Mimi kumbe katika Uislamu ni mambo gani ambayo yananilazimu? Jambo la kwanza ni kwamba huu Uislamu unataka usimamiwe. Aya zote zenye kuzungumza jihadi zimezungumza vitu viwili, bi amwalikum wa anfusikum. Ndio tukasema Uislamu hauwezi kwenda mbele mpaka vitu viwili watu wavijue. Kitu cha kwanza kujitolea, ndio bi anfusikum. Kitu cha pili kutoa, ndio bi amwalikum. Jalla jalalu. Lazima uelewe sasa, Uislamu kumbe mambo namna hii. Na mimi kama Muislamu nafasi yangu, fursa yangu hapa, role yangu hapa ni nini? Ni kujitambua kwamba natakiwa nijitolee mimi mwenyewe na nitoe nilichokuwa nacho. Hiki ni mtu tajiri na mtu maskini kwa namna yake alivyo, anatakiwa vitu vile vielewe na lazima afanye vitu hivyo. Ndio maana nasema kwamba wafuateni mwile mkawadai mali ya Mungu. Mimi nimekuja bwana kama mjumbe wa Mungu tu. Nataka utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umehimizwa ndani ya Qur'ani aya chungu zinazungumzia namna ya kuwahimiza watu. Namna hiyo. Zimekuja aya nyingi hatuwezi kuzungumza ndani hapa. Zinazungumza namna ya fadhila za kutoa. Kuna zaka, kuna sadaka, kuna tabarru, kuna hiba, kuna nini. Vitu chungu mzima, kuna wakfu. Haya zote hizo ni matundu, matobo ya uchumi katika Uislamu. Waislamu hataki mtu akifuatwa asema hata kula kula. Kwanza ni aibu wewe kutamka tamko namna hiyo kwamba Waislamu watakwenda kula wakati wewe mwenyewe ni Muislamu pia. Kama hilo neno lipo pia lafaa kusemwa kwa hapa neno hilo. Wewe kama Muislamu walisemaje neno hilo kwa hapa? Si uende umwambie bwana chakula. Mbona walisema mbele ya kadamnasi watoto wajue kwamba wanakula?
Mtume.
Hujui kama unajiaibisha mwenyewe, unauaibisha Uislamu na unapata dhambi za kusema vitu ambavyo huna hakika navyo. Tunaelewana jamani? Kwa tuseme sana, lakini uchungu wa maendeleo unasababisha bana jikuta nasema wakati nimesema sitasema sana. Na sisi tusiogope kwenda. Tusiogope kwenda. Lazima tukawaambie. Waambie watu bana toa. Akiona kwamba unataka kula wewe chukulia kule kuona kwake kama anafikiri wewe utakula, wewe uchukulie kwamba huyu ni kwa sababu ya kutokujua. Angekuwa anajua wala asingesema, maskini ya Mungu.
Kinachompelekea mpaka anatamka huyu ni ule ugonjwa wa jahali, yani ujinga. Unaelewa vizuri? Basi mimi nimesema hapo kwamba endeleeni kuomba, na sisi tumechukua risala hiyo tunakwenda nayo inshallah, tutaifanyia kazi na kupitia Sheikh wa mkoa Sheikh Harun Kishabuta tutapata majawabu. Lakini shime Waislamu wa mkoa wa Kagera, shime Waislamu wa manispaa ya Bukoba mjini juu ya masuala ya maendeleo ya Uislamu. Sasa hivi hakuna jambo tunalotaka wala tunalotaka kulisikiliza, hatuna maendeleo tu katika masuala ya elimu, afya, namna hii. Mimi nimefurahi sana kuona kituo kama hiki na wenzangu wote, hii delegation ilikuja nayo nimefurahi sana kwa sababu sisi tumekuja kuangalia maendeleo. Jana nilizungumza mahala fulani, sipakumbuki kwamba Ruhija. Nimezungumza sana pale nikasema sisi hatukuja kusema, tumekuja kuangalia maendeleo, tuonyeshe kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, na alhamdulillah rabbil alamin tumeonyeshwa na tunaendelea kuridhika na hali ya mkoa wa Kagera. Na nyinyi msisikie la mwadhini wala mnadi swala, maendeleo tu. Kiswahili hicho mnakielewa? Muendelee na masuala ya maendeleo tu, elimu, kwa sababu inataka kufanya tathmini moja tu. Sisi Waislamu wapi tumekwama? Wapi tumechelewa? Wapi tunaonekana hatukuendelea? Wapi tunaonekana tuko nyuma? Sisi hatuko nyuma, tuna mambo mengi ya kufanya isipokuwa uvivu. Na uvivu ni sifa ya wanafiki. Kule kwa kwetu sisi wavivu ni kwa sababu ya unafiki tulionao. Tukiondoa unafiki tu basi. Na wanafiki wako katika nini? Fi darki asfali minan nar. Si mnajua hiyo? Mungu amewataya watu wanafiki katika Qur'an. Yaani wamewasema vibaya. Wa idha qamu ila salati, yaani wavivu. Wavivu sifa yake ni wanafiki. Wanafiki kutaka kuwajua ni katika ule uvivu. Sasa ili tusionekane wa unafiki katika dini, tuendelee kuwa na juhudi ya kufanya masuala ya maendeleo. Zahanati kama hizi zihimizwe mkoa mzima huu. Sheikh, endelea na kazi yako, tunaipongeza. Endelea na kazi yako wewe na watu wako wote wa Kagera. Muelewe kwamba kilicho mbele yetu sisi ni masuala ya maendeleo. Tuwe na vituo vya afya kama hivi, tuwe na shule za sekondari, tuwe na shule za msingi pia, tuwe na shule za awali, tufikie tuwe na chuo kikuu Bukoba. Tunakuwa na Bukoba Islamic University iko hapa Bukoba. Mtu anaambiwa Dar es Salaam nenda kasome Bukoba. Anaambiwa kule Katavi nenda kasome Bukoba. Anaambiwa kule Iringa nenda kasome Bukoba, katika chuo cha Kiislamu cha chuo kikuu cha Kiislamu. Natakiwa hivyo.
Takbir.
Vunjeni mwimbo unaoimbwa kwa Waislamu wa kusoma. Vunja mwimbo huo. Mnaambiwa kwamba mkusoma mnakuwa kweli wenyewe Waislamu hatukusoma. Nani amekwambia? Kwanza waliosoma mpaka sasa hivi wengi wengi hawawezekani. Sasa tuendeleze ili gurudumu. Usikubali kitu bwana, usikubali kitu. Yaani mtu ambaye kupiga kwa kweli bwana, hii atanipiga nakupiga mpaka mtu njoo jaribu. Piga tu hivi hivi, unapigika hivi hivi bwana. Ndio inavyotakiwa. Sasa kama wewe mvivu, akubali kuwa mvivu. Jitahidi. Unaambiwa ukusoma kwa hata kusoma sisi tutafanya nini? Wewe unayolalamika hivyo utafanya nini? Si mmoja katika Waislamu? Maneno yananiudhi haya. Wananiudhi sana maneno kama haya. Haitakiwi tukae katika jambo kama hilo Waislamu. Wakina mama fanyeni kazi. Na fanyeni biashara. Ninazungumza Mwanza kwa Sheikh Kabeke wanawake.
Naam.
Kituo gani kilikuwa kile?
Cha afya.
Nizungumza pale, eh?
Naam.
Nizungumza kabla jamani, wakina mama fanyeni kazi. Kazi zenu ni biashara. Fanyeni biashara zenu mbalimbali, uzeni hiki, limeni ufuta, limeni huku kuna nini, kilimo gani sio niambia shamba mkoa kipo.
Kisesa.
Fanyeni, pikeni chakula, uzeni. Uzeni kila kitu, mandazi mazuri, kalimati nini, vitumbua nimekula leo kule vizuri sana, miogo.
Salu ala nabi.
Tunataka sisi, tunataka pesa, pesa ndio tunaihitaji. Ile pesa tujenge zahanati, tujenge sekondari, tujenge vituo, na tuache kulalamika. Kulalamika hakuja kutusaidia. Nimepata kumuona hapo mtu aliyolalamika amesaidiwa? Hakuna. Hata ulalamike vipi? Watu wanataka waendelee na hiyo sifa yako kulalamika, wao wanaendelea na maendeleo. Mpaka kuja kaangalia watu wako mbele zaidi, wao wanaendelea kulalamika. Umeeleweka eh? Mimi nilikuwa na mtoto wa kakangu mmoja zamani sana. Kila ikifika chakula anaanza kondo, anaanza vita.
Analia, anaangusha angusha kilio tu. Yaani chakula kikishakuwa kimewekwa pale, chakula cha mchana au cha jioni, anakita kilio. Analia kumbe ilikuwa tekniki yake awekewe yale peke yake. Anaona kule wenzake kama yule basi anaangusha kondo zile. Anakita kilio cha mtindo. Sasa mimi kila nikija pale kule brother, naambia kaka vipi? Kama na mtoto analialia sana bwana, wewe sina namna gani? Mwekee chakula. Ah, acha hiyo. Acha. Kakaangu acha hiyo. Mimi leo nitafanya kazi mwenyewe. Eh. Na amesemaje? Usimwekee chakula, kwa chakula wewe, lete chakula, lete. Wazee kuleni. Chakula kikaliwa chote huku. Yeye amekita kilio tu. Chakula sisi tumekimaliza chote hapo nimesimama pale. Ngambia nipo. Nikiona chakula gani kawekewa uvunguni au mahali gani? Hakuna kutoka chakula. Basi amekaa mpaka nafika saa 9 hajala, nafika saa 10 hajala. Ukienda kwa mamake chakula nimekichukua mimi hakuna. Ah, kati ya akili. Kesho yake ile saa baada ya swala dhuhuri imewekwa chakula mtu wa kwanza.
Hamna kelele.
Kawa mtu mzuri toka siku ile mpaka leo. Sasa tukiendelea kulalamika tutakuwa hivyo hivyo. Tunaelewana? Wallahu waliyu tawfiq.